TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'du. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana tena leo katika mhadhara ambao tumetakiwa tuzungumze machache juu ya fadhaili sahaba, fadhila za masahaba. Fadhaili sahaba, fadhila, ubora, utukufu wa masahaba. Kule kuchaguliwa mada hii peke yake, ile kitendo cha kuchagua tu, ni wazi kwamba waliopanga mihadhara hii wanajua kwamba kuna umuhimu wa kuwaeleza ama wa kuwaelezea masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatosha kuwa ni sharaf kwa masahaba. Katika mazungumzo yetu leo tutakuwa na nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza ni iliyobeba mada fadhailu sahaba, utukufu na ubora wa masahaba, wa manzilatuhum, na cheo chao. Sehemu ya pili tutazungumzia nukta ya umuhimu wa kuwafuata masahaba, yani alhathu ala aliqtidai bisahaba wa atba'ihim radhiallahu anhum, na kuwafuata. Na sehemu ya mwisho ambayo tutaizungumzia, nukta ya mwisho itakuwa ni nini wajibu wetu sisi juu ya masahaba, wajibuna nahwa sahabatul kiram, wajibu wetu nini sisi kwa masahaba, tukishakuwajua na kufahamu utukufu wao na manzila yao mbele ya Bwana Mtume wao na mbele ya Mwenyezi Mungu, nini wajibu wetu sisi kwao? Hii itakuwa nukta tatu insha Allah. Ama tukaenda katika nukta ya kwanza, lazima kwanza tufahamiane nini maana ya sahaba. Sahaba ni nani? Pengine ikawa tunazungumza mtu ambaye wengine wanadhania vingine kabisa, sivyo vile ambavyo mzungumzaji anazungumzia. Kwa hivyo lazima kwanza tuwe katika nukta moja, sote tujue tunamzungumzia nani. Huyu sahaba ni nani? Sahaba ni mtu aliyeishi na akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamuamini na akafa katika hali hiyo. Huyo ndio sahaba. Mtu aliyemuona Bwana Mtume na akamuamini na akafa katika hali hiyo, huyo ndio sahaba. Taarifu ziko nyingi, lakini taarifu fupi ambayo imekuja alivyoeleza Imam Suyuti, hivi ndo taarifu fupi ya kwamba kila mtu ataelewa kwamba si lazima mtu awe kaishi wakati wa Bwana Mtume tu kwamba ndio Muislamu. Hapana, lazima awe kamuona, kwa sababu inawezekana mtu akaishi wakati wa Bwana Mtume na mpaka Mtume akafa, na pengine mtu yule alikuwa ni Muislamu lakini hakumuona Mtume, huyu haisabii kwamba ni sahaba, pamoja na kwamba aliishi kipindi kile kile na alisilimu na akafuata Uislamu, lakini kwa sababu hakumuona Bwana Mtume haisabii kuwa ni sahaba. Nadhani tunaelewana. Isipokuwa yule mtu ambaye kuna kitu cha kimaumbile, kitu ambacho ni adi naturally. Kwa mfano kipofu kaishi wakati wa Bwana Mtume, kaishi naye, kaongea naye, kamuamini, kila kitu kimefanyika, lakini huyu mtu ni kipofu, kwa hiyo hawezi kumuona. Yeye atakuwa sahaba? La, atakuwa ni sahaba kwa sababu ile mai iliyokuwepo ni kizuizi cha kimaumbile ambacho hakuna namna ya kukiondoa. Yule ni sahaba, kama vile Abdullah ibn Umm Maktum na wengineo na kadhalika, wale ambao waliishi Wakaslimu kwa Bwana Mtume, lakini hawakwenda Madina au hawakumwona Bwana Mtume, kama Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah, na vile vile alislimu mapema, akapigana baadhi ya vita, akatoa zaka kwa watu ambao wametumwa kwa Bwana Mtume kupokea zaka, lakini hakuwahi kuja Madina na kuona na Bwana Mtume mpaka Bwana Mtume kafariki, hakumuona Bwana Mtume, hakuonana naye. Kwa hiyo huyu haisabii kama ni sahaba, anahesabiwa kama min kibari tabiina, katika wale waliofuatia ambao ni wakubwa kabisa. Hii taarifu fupi kabisa ya sahaba ili kila mmoja wetu aelewe. Masahaba ni watu ambao Qur'ani imekuja kuwasifu na kuwatahirisha, kama Allah Jalla wa Ala anavyosema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin, na waliotangulia wa mwanzo katika waliohajiri Maka wakamia Madina, wal ansar, na wale watu wa Madina waliopokea watu wa Maka, walladhina ittaba'u biihsan, na waliowafuatia kwa wema baada yao. Watu hawa anasema nini Allah? Anasema radhiyallahu anhum waradu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia nao wameridhia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawazungumza watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa radhi zake tangu wapo duniani, hapa duniani kawapa radhi zake. Wa a'adda lahum, na akawaandalia watu hao jannatin, pepo, tajri tahtaha al-anhar, ambayo inapita chini yake mito. Hii ni sifa, hii ni kauli ya Allah Jalla waala iliyokuja kueleza utukufu wa masahaba, iliyokuja kueleza manzila ya masahaba mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni watu gani hao? Ni watu waliotangulia mbele kabisa katika imani, watu ambao Allah Jalla waala mwenyewe katika sehemu nyingi katika Qur'ani amewasema vizuri na kuwatahirisha na kuwafanya wao ni watu waliokuwa bora kabisa. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu, basi wale waliomwamini Bwana Mtume wakamtia nguvu, wanasaruhu, na wakamnusuru, wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, wakafata nuru ambao ni Qur'an iliyoteremshwa na Bwana Mtume. Ulaika humul muflihuna, hao ndio waliofanikiwa. Hao ndio masahaba, ndugu zangu, ni watu waliofanikiwa kwa nasi ya Qur'ani moja kwa moja. Watu hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewateua na Bwana Mtume akawataja, akasema kabisa kwamba katika hadithi sahihi amesema kwamba amefanikiwa, tuba liman raani, amefanikiwa yule aliyoniona, wa amana bi, na akaniamini. Yani mujarrad ru'yatun nabii, ile kipindi cha mtu kuweza kumuona mtume tu, basi huyo keshaingia miali ya imani katika moyo wake, kesha kuwa daraja nyingine kabisa. Na ndio maana ukimwona mtume hata katika ndoto, basi umemwona kweli, kama ilivyo katika hadithi hii, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathala bi, atakayeniona usingizini akaniota, huyo kaniona kweli. Mtume anasema kwa sababu shetani hana uwezo wa kujifananisha na mimi. Lakini nani katika sisi namuona Bwana Mtume? Hakuna. Kwa sababu hata uko kumuota katika usingizi yataka uchamungu hali ya juu kabisa. Sote sisi binadamu ana kawaida ya kuota mambo ambayo yanakwenda katika kichwa chake, anayapenda mno. Ndio maana tunaota ligi ya mpira, tunaota Messi, tunaota Ronaldo, tunaota kadha, tunaota mambo ambayo yamejaa ndani ya vifua vyetu, lakini hatumuote Bwana Mtume siku moja. Na ikitokezea mtu kamota Bwana Mtume, basi Mtume mwenyewe anakuambia kwamba umeniona kweli, unaona kweli. Kumuota mtu mwema kuna athari kubwa sana katika kifua. Mtu mwema tu, achilia mbali Bwana Mtume. Ukimuota mathalan Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, ukimuota Imamu Nawawi usingizini, basi kuna bishara kubwa sana kwako wewe. Mtu mwema tu, si Bwana Mtume wala si sahaba. Sikwambii sasa uje umuote Bwana Mtume, sikwambii wale ambao waliishi wakamuona. Ndio maana akasema ni tuba liman raani, kwa hakika wamefanikiwa wale ambao waamini yule ambaye ameniona na akaniamini. Hawa kwa taarifa hii tuliyoitaja ni kwamba kile aliyemwona Bwana Mtume na akamwamini ni mtu aliyefanikiwa duniani na akhera. Na hawa masahaba si watu waliokuja kibahati bahati, si kama kulikuja panga pangua, si kama Mwenyezi Mungu alifanya kuchuja tu kuchagua, jamani, nani nani watazaliwa katika kipindi kama hichi, nani masahaba. Hapana, Mwenyezi Mungu Jalla waala ana hikma kubwa sana. Sabbi isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, litakase jina la Mola wako ambaye ameumba na akaweka sawa, walladhi qaddara, na akakadiria makadirio maalum, kisha fahada, akaongoza kile alichokiumba kufata yale makadirio aliyoyataka. Katika makadirio yake ni kuwachagua watu maalum, kuwa pick point, huyu huyu huyu, hawa ndo watakuwa masahaba wa mtume wangu. Sio kila mtu, sikuchaguliwa mimi, hukuchaguliwa wewe wala baba yako wala babu yako wala babu yangu wala bibi yangu mimi. Wamechaguliwa watu maalum ambao mwenyewe Allah kwa ilmu yake, kwa hikma yake amewaona kwamba hawa watafaa kuwa na mtume wangu, hawa kawachagua. Hao ndo masahaba. Hakukuwa na panga pangua, hakukuwa na kitu cha kupendelea, la, kama mwenyewe mtume anaposema katika hadithi sahihi ambayo anasema Ibn Mas'udi, mtume amesema inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibadi, hakika Mwenyezi Mungu aliangalia katika nyoyo za waja wake. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama khaira qulubi al-ibadi, akauona kwamba moyo wa bwana mtume ndiyo moyo uliokuwa bora kabisa kuliko nyoyo za waja wote ambao kawaumba. Alipomwona hivi, fastafahu linafsihi, Mwenyezi Mungu akamchagua bwana mtume kwa ajili yake ili kuja kufikisha risala katika umma huo. Fabtathahu risalati, akampa ujumbe wake. Kisha baada ya Mwenyezi Mungu kumchagua bwana mtume, thumma nadhara fi qulubi alibadi baada qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha bwana Mwenyezi Mungu akaangalia katika nyoyo za waja wake sote sisi, uliokuwa nyoyo zilizokuwa sio bora kabisa baada ya moyo wa bwana mtume, na kisha akawachagua fawajada quluba ashabihi khaira qulubi alibad, akakuta kuna nyoyo zilizokuwa bora kabisa, nyoyo hizi akazichagua, ndio akawafanya masahaba wa mtume wake. Fajalahum wuzaraa nabiyihi, akawafanya hawa ndio nani? Ndio mawaziri wa mtume wake. Yuqatilunahu, yuqatiluna ala dinihi, hawa akawako pamoja naye wanapigana katika dini yake. Akasema bwana mtume, fama raa almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasana wama raauhu sayyi'a fahuwa inda Allahi sayyi'a. Hadithi ya Imam Ahmad, hadithi imepokea Al-Bazzar, At-Tabrani na wengineo. Kwa hiyo masahaba si kama ilikuwa ni bahati nasibu kwamba wamekuja tu, hapana, ni watu maalum waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Na Allah anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Unadhania asijue Mwenyezi Mungu kilicho bora au aliye bora, na yeye ndo aliumba? Lazima anajua, lazima anajua kiumbe gani ndiye bora akawachagua. Kwa hivyo tunapozungumza masahaba tunazungumza watu walio bora kabisa baada ya mtume au baada ya mitume, ndio tunazungumza. Tunapoongea kuhusu masahaba tunaongelea watu ambao ni wabora kabisa baada ya mitume, watu ambao Mwenyezi Mungu kawachagua kuweza kuinusuru dini yake, kuweza kumsuhubu, kuwa mawaziri wa mtume wake. Si watu wa kawaida ndugu zangu hawa kabisa kabisa, si watu wa kawaida. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wakiishi katika karne bora, walimsuhubu, walifanya usuhuba na mtume aliyekuwa bora, wakakaa naye, wakaishi naye, wakawa naye pamoja. Hawa ndugu zangu ndio masahaba. Na iliyokuja maneno mengi yamekuja katika kuonesha utukufu wa masahaba. Tuongee hadithi moja ambayo mtume anasema, ambayo imepokea Abu Burda an abihi, kama amesema, mtume anasema an-nujumu amanat lis-sama, amanatun lis-sama, mbingu ni kama zimekuja kuishikilia nyota ni kama zimekuja kuishikilia mbingu isidondoke. Amana zimekuja kuizuia, kuweka amani kwa mbingu nyota. Mtume anasema fa idha dhahabat, ikiwa nyota zitaporomoka, basi ata samaa bima tuaduna, mbingu yatatokea yale ambayo yamfanya nini, yameahidiwa. Maana ni kwamba kiyama kitatokezea nyota zikidondoka, kama mnavyojua, idha samaa inshaqqat, Allah anahadithia idha samaa inshaqqat au wasamai watariqi, zote zaelezea kwamba mbingu, nyota zitakapoporomoka na mbingu na zitafuatia, ni kwamba hapo kiyama kimekaribia. Kwa hiyo na nyota Ni zimekuja kama kuzuia mbingu zisiporomoke. Nyota zikidondoka ni kwamba lile lililosema juu ya mbingu la kuporomoka kiama itakuwa tayari. Mtume akatoa mfano huo. Kisha akasema Bwana Mtume, wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amana, ni kizuizi kwa masahaba wangu wa mambo mabaya mabaya yasitokezee. Fa idha dhahabtu ana, mimi kama nitaondoka, ata ashabi ma yuaduna, yatawajia masahaba zangu yale mambo ambayo wameahidiwa yatawatokea. Wa ashabi, na masahaba zangu, amanatun li ummati, wao ndio kiaminifu, ndio wamekuja kuzuia kuleta amani kwa ajili ya umma wangu. Akasema Bwana Mtume, fa idha dhahaba ashabi, masahaba wangu wakiondoka, ata ummati ma yuaduna, umati wangu utajiwa na yale mambo ambayo wameahidiwa. Maimamu wakaja kueleza mambo haya ni nini? Ni kudhihiri kwa bid'a, kudhihiri kwa mauaji, kudhihiri kwa uchafu, kudhihiri kwa kila kitu. Na ametokea kweli. Walipoanza kuondoka, akafa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, akaja akafa Sayyidina Umar, hapo matatizo yakaanza kutokezea. Akauawa Umar, akauawa Uthman, akauawa Ali, yakaanza kumwaga damu kukaanza, ikawa yale yale maneno ya Bwana Mtume ya kwamba masahaba wangu wakiondoka, umma wangu utawajia yale ambayo yameambiwa yatawajia. Wa fi'lan fitna zikaanza, ikawa balaa kubwa sana mpaka siku ya leo fitna zinaendelea. Watu wanauana, watu wanafanya mabaya, Waislamu kwa Waislamu, kila balaa liko ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya Mtume akasema zamani kabisa, masahaba zangu hawa wakiondoka, umati wangu utawajia yale ambayo yameahidiwa kuyajia. Mpaka hapa ndugu zangu, tumeona nukta ya kwanza ambayo ni kueleza nani masahaba na nini manzila yao, position yao, makana yao. Masahaba tumeona ni nani na namna gani Allah jalla waala amezungumza na namna gani Bwana Mtume amewataja. Hawa ndio masahaba. Sasa twende katika nukta ya pili, nukta ambayo tumesema inazungumzia umuhimu wa kuwafuata masahaba, alhathu ala aliqtidai bisahaba wattibaihim radhiallahu anhum, umuhimu na mahimizo ya kuwafuata masahaba. Ikiwa masahaba ndugu zangu ndio watu waliokuwa bora na ndio watu ambao Mtume kawaamini na ndio watu ambao Mwenyezi Mungu kawaaminisha kwamba hawa watamlinda mtume wangu na akawapa usuba pamoja naye, hawa ni watu ambao wakufuatwa. Na ndio maana katika hadithi hii ambayo ni maarufu kabisa, Mtume akasema alaikum bisunnati, shikamaneni sana na mwenendo wangu. Mtume atuambia sisi, alaikum bisunnati, jilazimisheni na mwenendo wangu. Si hivyo tu, lakini wa sunnati al-khulafai rashidina, na mwenendo wa masahaba wangu waliokuwa wema, almahdiyina, addu alaiha bin nawajidi, shikamaneni nayo kama mfano mtu kashika kitu kwa meno ya gego, meno magego ya mwisho kabisa huko, yani kama kakishika hakimtoki aslan abadan. Hayo ndiyo maneno ya Bwana Mtume kwa masahaba kwamba shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa masahaba wangu, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidina addu alaihim bin nawajidi. Kisha Mtume akasema nini? Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, hadithi maarufu, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Kwa hiyo unaona namna gani Bwana Mtume si kwamba katosheka na yeye mwenyewe tu kwamba tumfuate yeye, la, akasema mufuate na mwenendo wa masahaba wangu. Hapa pana maelezo mengi kama tunavyojua hadithi hii, kila mmoja anashikilia na kila mmoja anatoa maelezo kulingana na ufahamu wake juu ya hadithi hii. Almuhimu ni kwamba Mtume hakumalizia aliposema alaikum bisunnati akasema full stop. Hapana, amesema na mwenendo wa masahaba wangu, kana kwamba anakuambia kwamba mimi naweza nikaondoka kesho na baada yangu akakaa mmoja katika masahaba wangu, mwenendo wake fateni. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, shikameni mwenendo wangu na mwendo wa masahaba wangu. Hivi ni vitu vile tofauti, mwendo wa Bwana Mtume na mwendo wa masahaba. Lakini tambueni kwamba mwendo wa masahaba ni ule ule mwendo wa Bwana Mtume, kwa sababu wao wanafuata nani? Wanafuata Mtume. Wala wewe huwezi kuwa hodari sana wa kufuata Mtume kuliko Umar na Abubakar. Hivi mtu asijidanganye siku moja, asijidanganye mmoja wetu kwamba yeye anaweza kuwa mcha Mungu sana wa kumfuata Mtume kuliko Abu Bakari aliyoishi naye katika pango, kuliko Umar aliyokaa naye katika jihadi, kuliko Uthmani aliyekuwa naye msikitini mpaka akachangisha, kuliko Ali ambaye alilala pahala pake Mtume anataka kuuawa, Ali akalala pale, wala kuliko Ubaidillahi, wala kuliko Taha, wala kuliko Saidi. Huwezi hata siku moja wewe kuwa mcha Mungu kuliko wao. Wa fi'lan, baada ya Mtume kuondoka yakatokezea mambo mengi sana. Mojawapo ni kwamba ikatokezea watu wakawa na mwendo wa Mtume ni huu, lakini mwendo wa masahaba ni huu, wakashikamana na mwendo wa masahaba. Kwa mfano tu, ala sabili mithali, wakati wa Bwana Mtume ilikuwa mtu akimwambia mke wake nimekuacha talaka tatu, Mtume akasema hiyo moja. Huu ni mfano, natoa mfano wa mwenendo wangu na mwendo na masahaba wangu, ili mtu asije baadaye akaja akauliza. Hiyo moja, nimekuacha talaka tatu, umetoka na hasira zako huko, umekuja niache niache niache, mwanamke anasema niache niache, na wewe ukaingia wazimu, baba zima, mwanamume mzima, na kila madevu yako na kila kitu, utanitambua madhara, unasema nikuache, nitakuacha. Ndugu yangu, talaka hatuna namna hiyo ndugu yangu. Kawaida ya mwanamke akisema niache, wewe ndio usimwache. Akisema niache, wewe ndio usimwache. Hata kama pale umemfumania, madhali yake akasema vile, wewe nenda kinyume naye. Kaa, tulia, fikiria, toa uamuzi toka moyoni mwako, si kwa sababu ya maneno ya mwanamke. Na kupeni wasia ndugu zangu, mwanamke akikwambia niache, mwambie sasa ndio sikuachi. Hata kama umekusudia kumpa talaka, muda ule simpe. Kwa nini? Kwa sababu usiendeshwe na mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wamewekwa kuwasimamia wanawake. Asikushikie kibwebwe akakwambia kama mwanamume kweli, hebu niache, na ukamwacha. Ndugu yangu, utakuwa si mwanamume kweli, toka uweza umekuwa ndo mwanamke, kwa sababu wewe unamfuata mwanamke. Naam. Kwa hiyo kinachotakiwa akikwambia niache, na sikuachi, nitakuja kuacha nitakapotaka mwenyewe. Kwa hiyo wakati wa Bwana Mtume ika talaka tatu moja. Alipokuja Sayyidina Bakar radhiallahu anhu, Mtume kafariki katika miaka yake miwili ile, talaka tatu ikawa moja. Alipokuja Umar sasa, ikawa mchezo umeenea mjini. Mtu anagombana na mke wake, alafu anakwenda kumwambia we una adabu, nimekuacha talaka tatu. Mwanamke analia, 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 anasikitika, anakwenda nyumbani kwao siku tatu nzima, hali mwanamke watu anakaa na njaa, anajuta na kila kitu. Alafu bwana mkubwa anakuja siku ya pili, nilisemaje vile? Ulisema acha talaka tatu. Babe we, ile moja tu nimekusudia ile. Sasa anamchukua anarudi nyumbani kwake. Sijui tunafahamiana sijui. Mambo haya Sayyidina Umar akamfikia, akasema kuanzia sasa sitaki mchezo kabisa. Atakayetamka tatu ni tatu. Na wakati ule walikuwa kwa masahaba wote wa hai, aliyekuwa kafa sana sana ni Abubakar radhiallahu anhu, labda ni mmoja wawili, kwa sababu ni muda mchache tangu mtume kafariki. Masahaba wote waliokuwa wakati ule wakakubaliana mwendo wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ikawa kuanzia muda ule talaka tatu ni tatu. Anayesema nimemwacha talaka tatu ni tatu, hakuna talaka tatu moja kuanzia muda ule na ule mwendo wa masahaba. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Sijui mmenifahamu mfano huu? Naam, kuanzia muda ule na maimamu wote walikuja pale, wakubwa wakubwa wote wakasema sawa sawa, mwendo wa Umar ni ule ule mwendo wa masahaba, kwamba talaka tatu ni tatu. Na haya yanatendeka sana sasa hivi shekhe. Mtu anapoanza anamwacha mke wake, alafu anakuja kwa shekhe, unajua ustaz, jana unajua nilikuwa nimekasirika, unajua mimi najua nini, mimi sijui, wewe ulikuwa chumbani kwako na mke wako na mimi najua, mimi sijui, nieleze kuna nini? Unajua shekhe, hasira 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 hasira. Sasa mimi mtu kama akija kama hivi namuuliza, ulikasirika? Ehe. Na nasikia talaka hasira inakuwa haikubaliki, haitoki. Nikamwambia na vizuri sana, katika hasira zako hata siku moja ilitokezea ukakasirika, ukenda katika chumba cha mama aliyekuzaa ukataka kulala naye? Ah, sijawahi. Kaambia basi na maana wewe ukikasirika akili yako iko sawa sawa, muongo, uchanganyikiwi. Katika hasira zako hata siku moja ilikutokezea ukakasirika, ukenda kwa baba yako, yule baba yako aliyokuzaa, ukamwambia baba, nimekuacha talaka tatu, imetokea hiyo? Ah, haijatokea. Nikamwambia basi muongo, ukikasirika unajua unachokifanya wewe. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Wanadai kwamba anapokasirika na kuwa yeye hajitambui, kwa hiyo katoa talaka tatu hata hajakusudia.
Sasa tunamuuliza, hata siku moja ulikasirika ukatoka nje wewe, hapo nje ukakuta mawe ukakamata unakula, maana ndio hujitambui. Unadhania chips unatafuna mawe kwatu kwatu. Hasiwe kama hivi, basi wewe muongo. Ukikasirika unakula wali vile vile kama kawaida. Ukikasirika unatafuta mke wako unampiga kofi la mashavu. Ukikasirika unaingia nyumbani kwako. Hata siku moja hujakasirika ukaenda kanisani, kanisa kubwa lile pale, ukaingia mle, vipi? Nimekuja kuswali leo, vipi? Nimekasirika mimi. Unakwenda msikitini kusali. Kwa hiyo wewe akili yako nzuri bila shaka. Mambo yote ulikasirika unafanya sawa sawa, ila hili tu la mke kumwacha talaka tatu ndio unajidai umekasirika, umechanganyikiwa. Muongo. Kwa hiyo talaka tatu ni tatu, ndugu zangu. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidina. Mtume akasema hivi. Hii ni dalili kwamba Bwana Mtume kawapatiki masahaba kwamba sisi tufuate mwenendo wao pale ambapo wao wanaona jambo linafaa. Na masahaba walikuwa wakimfuata sana Bwana Mtume kuliko chochote kile. Siku moja Bwana Mtume aliingia msikitini, wakati anaswalisha, mara akachomoa mkono taratibu, akavua kiatu chake akakiweka pembeni. Masahaba wakanoti, mtu wa mbele naye kavua chake akaweka pembeni. Kama alikuwa kwa Bakar kavua, kama alikuwa kwa Umar naye kavua, kama alikuwa kwa Uthman kavua, kama alikuwa kwa Talha kavua, kama alikuwa kwa Saidi kama kavua, kama alikuwa kila aliyekuwa kwa pale, anasi kila mmoja katikati ya swala. Maana wakati ule ulikuwa watu wanaswali na viatu, msikiti ulikuwa sio kama hivi. Msikiti ulikuwa na mchanga, tumeelewana eh? Mchanga, hakuna busati, hakuna nini, mchanga mtupu na mawe kama hivyo, wanatandika makuti ya mitende, kulikuwa hakuna kama hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaswali na viatu, ilikuwa sio sawa. Usitujie leo hapa na manaiki yako, manaiki umekanyaga manini, uchafu mtupu ule umekanyaga pale feri na manaiki yako, kuna mavumba chini, kiti kile mavumba, kiatu kimejaa mavumba, ukaingia hapa na kiti vipi? Nataka kufanya sunna nini? Kuswali na viatu. We mwehu. Jamaa tunafahamiana eh? We nani? Mbona watu wa Kigamboni hamuongei jamani? Mnaniacha peke yangu au hamnifahamu? Kuswali na viatu ni nini? Sunna jamani. Kuswali na viatu nini? Sunna. Lakini angalia sunna hiyo iko vipi? Tumeelewana eh? Usitujie hapa na maviatu yako na kwambia umepita feri kule na mauchafu uchafu, matumbo ya samaki umekanyaga na kila kitu kwa hapa, nimekuja kufuata sunna, unasalam viatu, tutakupiga, huna adabu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo bwana Mtume alivua kiatu, masahaba wote wakavua kiatu katika swala. Baada ya pale Mtume kashangaa, imekuwaje nyie leo, mbona mnafanya hivi? Wakasema tumekuona unafanya kitu kadha. Mtume akasema, jamani nyie, mimi alikuja Jibril akaniambia kiatu chako hichi kimoja kina uchafu, kwa nikakivua nikaweka pembeni. Wao wakaona ile ni katika nini? Sunna. Sasa tunazungumza hapa namna gani walivyokuwa wakali katika kufuata nini? Kufuata sunna. Hawaachi hata siku moja sunna, hata iwe ndogo vipi wanafuata namna hii. Mtume akaambia, ikimtokezea mmoja wenu kiatu chake kimeingia uchafu, akaona sasa pale ndo avue akae pembeni, sio namna hii. Tayeb. Na kutokana na shida hii ndio maana mambo mengine walikuwa wakiyajua, lakini wakiyafuata kwa sababu ya bwana Mtume tu kafanya. Kwa mfano Said Umar radhiallahu anhu alikuwa akifika katika Al-Kaaba akitaka kulibusu jiwe jeusi Hajar al-Aswad, anasema sasa kwamba wewe jiwe, mimi najua huna lolote, hunufaishi wala hufishi, lakini kwa sababu mimi nimemwona Mtume wa Mwenyezi Mungu akikubusu na mimi ndio nakubusu. Tumeelewana jamani hapa? Ule ubabe wake sema analiambia jiwe, wewe jiwe, najua mimi huna lolote, hunufaishi wala hufishi. Tumeelewana? Huzuru wala huponeshi, lakini kwa sababu nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu akifanya, mimi ndo ninafanya hivi. Analibusu lile jiwe, anaondoka zake. Namna gani walikuwa na hima ya kufuata mwenendo wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijiona kama imesimama hapo unazungumza, tambua kwamba yupo sahaba aliyepokea hadithi ya Mtume ambaye akasema kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, Uthman radhiallahu anhu. Ukijiona umekaa kama sasa hivi unasikia darasa, tambua kwamba yupo sahaba ambaye kapokea hadithi ya Mtume inasema kwamba majtama qaumun fi baiti min buyutillahi, hawakusanyiki watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wakazungumziana mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na mambo ya dini yake, ila rehema zinashuka. Umekaa hapo kwa sababu ya hadithi hii, yupo sahaba aliyepokea na akaiandika na akaifikisha kwa maimamu, anapata thawabu. Kwa hiyo tambua kwamba kila unachokifanya masahaba wanapata sehemu yao, huo ndio ubora wao.
Ikutoshe, usitafute maneno mengi bure. Huo ndio ubora wao, kwamba kila unachokifanya wewe tambua kwamba masahaba wana nini, wana sehemu yao ya wema katika amali yako wewe. Nukta ya tatu, ndugu zangu, wajibu na nahwa sahabati alkiram, wajibu wetu juu ya masahaba watukufu. Na hii nitazungumza kwa nukta mbili tatu, kwa sababu nukta ya mwisho na muda bado upo. Kwanza, hubu sahaba, twatakiwa tuwapende masahaba. Tunaelewana ndugu zangu? Ndugu zangu Waislamu wa Kigamboni, tunaelewana? Ehe. Wajibu wetu nini kwa masahaba? Kwanza kuwapenda. Kwanza nini ndugu zangu? Kuwapenda. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, Mtume anasema nini? Allah Allah fi ashabi, enyi Waislamu nye, Allah Allah, tahadharini sana na masahaba zangu. La tattakhidhuhum ghardan ba'di, msiwalenge kwa shabaha masahaba wangu baada yangu mimi. Yani siwe maneno yenu yote mabaya na upotofu na matusi mnakusudia nani? Masahaba wa Mtume. Kasema Mtume, Allah Allah, msiwalenge masahaba zangu kwa ubaya. Akasema Bwana Mtume, faman ahabbahum famahabbati ahabbahum, atakayewapenda masahaba zangu atambue kwamba anawapenda wale kwa mapenzi yangu. Jamaa, tumeelewana hapa? Waman abghadhahum, na atakawachukia wale masahaba atambue kwamba anawachukia kwa ghadhabu zangu, maana kana mimi namchukia yeye. Jamaa, tumeelewana eh? Kwa hiyo ukiwapenda masahaba na Mtume anafanya nini? Anakupenda. Na ukiwachukia masahaba na keni Mtume anafanya nini? Anakuchukia. Ndio maana yake hadithi hii. Waman adhahum adhani, atakayewaudhi masahaba wangu ananiudhi mimi. Tumeelewana eh? Waman adhani, na atakayeniudhi mimi basi atambue kwamba faqad adha Allah tabaraka wa taala, huyo ajitambue kwamba anamuudhi Mwenyezi Mungu mtukufu. Atakayeniudhi mimi, yani Bwana Mtume anasema ni kwamba ajijue kwamba anamuudhi nani? Hii kazi. Imam vipi
Melala jamaa, mbona hamjibu?
jamani, atakayemuudhi Bwana Mtume anamuudhi nani?
Melala.
Mwenyezi Mungu Jalla waala. Tunaanza upya. Atakayemuudhi sahaba anamuudhi nani? Bwana Mtume, sallu ala nabi. Na atakayemuudhi Mtume anamuudhi nani? Mwenyezi Mungu. Sasa sikiliza mwisho. Na atakayemuudhi Mwenyezi Mungu atarajie kwamba nukta yote Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamkamata, atamwangamiza. Ndio maana hadithi inamalizia kwamba waman adha Allah, atakayemuudhi Mwenyezi Mungu fayushiku an yakhudhahu, basi atarajie saa yote Mwenyezi Mungu afanye, anaweza kumkamata mkamato mbaya. Sasa angalia namna gani kuwapenda masahaba. Ni kwamba ukiwapenda masahaba ni kwamba wewe unampenda nani? Unampenda Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Tambua ndugu yangu, kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, wakati gani ni kiyama? Mtume akamtazama yule bwana akamuuliza, wa madha a'dadta laha, umejitayarisha nini kwa ajili ya kiyama? Qala, akasema la shay'in, mimi sina chochote, illa anni inni uhibbu Allah wa rasulahu, mimi kikubwa nilicho nacho ni kwamba nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akasema nini? Anta ma'an ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Nini maana hadithi? Maana yake ni kwamba ukianza leo ukasema mimi mapenzi yangu makubwa kabisa kwa Uthman radhiallahu anhu, unampenda kweli kweli Uthman, nataka nijue sira yake. Uthman kazaliwa wapi, kazaliwa lini, kafanya nini, alikuwa na miaka mingapi, kaoa wake wangapi, ana watoto wangapi, amali yake ilikuwa vipi, kwa nini yeye akaambiwa akabeba Qur'ani, kafa vipi? Ukatafuta mambo kwa mapenzi kabisa. Mtume anakuambia anta ma'an ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda. Maana yake nini? Utakuwa pamoja na nani? Uthman. Utakuwa pamoja na nani? Uthman. Ndugu zangu, tumeelewana eh? Hadithi sahihi kwamba Mtume kasema anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda. Sahaba aliyeambana haya alikuwa Anas ibn Malik. Qala, akasema Anas, fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimi nampenda bwana Mtume, wa Aba Bakar, nampenda Abu Bakar, wa Umar, nampenda na Umar, wa arju, na natarajia nije nifufuliwe pamoja nao. Sallu ala nabi.
Sallallahu alayhi.
Na nawapenda hawa, wa illam a'mal bimithli a'malihim, na hata kama mimi sikutenda mfano wa matendo yao. Sisi tunaelewana hapa? Manake Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni hafidh alquran, Uthman alikuwa anakesha usiku kucha anasoma Qurani, Uthman alikuwa ni qawam, alikuwa anasimama usiku anaswali, Uthman alikuwa anapigana vita, Uthman alikuwa mkuu wa mtume. Mambo mengi makubwa anayo, we huna haya mambo. Mtume anasema pamoja na hayo, mapenzi yako ya kweli yatakutosha kuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukiwapenda masahaba wa mtume, kuna possibility ya kufufuliwa nao pamoja nao. Anasema Anas ibn Malik, mimi na ni sahaba huyu, asema mimi nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, na nampenda na bwana mtume, na natarajiwa kuja kufufuliwa pamoja nao.
Hii ni Mtoro TV.